DW Habari za Afrika.
Port Sudan. Shirika la kimataifa la utetezi wa haki za binadamu la Human Rights Watch limesema mfululizo wa mashambulizi ya vikosi vya wanamgambo vya Sudan katika eneo la magharibi la Darfur unaongeza uwezekano wa mauaji ya halaiki dhidi ya jamii za watu zisizo za Kiarabu. Vikosi vya wanamgambo vya RSF pamoja na washirika wao kwa sehemu kubwa wanashutumiwa kwa mauaji ya kikabila, uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita katika vita vyao vya jeshi la Sudan vilivyodumu tangu Aprili mwaka 2023. Wanasheria wa haki za binadamu katika maeneo hayo wanaelezea kufuatilia namna ambapo wapiganaji walilenga wanachama mashuhuri wa jumuiya ya Masalit, wakiwemo madaktari, watetezi wa haki za binadamu, viongozi wa eneo hilo na maafisa wa serikali. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, vita hivyo vimesababisha vifo vya watu wengi maelfu, wakiwemo hadi watu 15,000 katika mji wa El Geneina wa Darfur Magharibi. Eneo hilo ndilo lengo la ripoti ya Human Rights Watch yenye kurasa 186 iliyojikita katika mauaji ya kikabila, uhalifu dhidi ya ubinadamu huko Darfur Magharibi. Kinshasa. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limesema eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linakabiliwa na janga la kibinadamu baada ya kukumbwa na mafuriko makubwa yaliyoathiri takriban watu nusu milioni. Kwa kuzingatia pia vurugu katika majimbo ya Kivu Kusini na Tanganyika, shirika hilo limetaja maeneo yaliyoathirika zaidi kuwa ni Haut, Lomami na Tanganyika ambayo yanapatikana nchi karibu na nchi jirani za Burundi, Tanzania na Zambia. Kote karibu na ziwa Tanganyika na maeneo ya nyanda za juu za bonde la mto Kongo, watu wamepoteza makazi yao, mashamba yao na maisha yao pia yamekuwa magumu, ambapo WFP inakadiria watu 471,000 wameathirika na ekari milioni 1.1 zimefurika maji, zikiwemo hekta 21,000 za ardhi za mazao. Chombo hicho cha Umoja wa Mataifa kilielezea wasiwasi wake kuhusu athari za utoaji wa huduma za kiafya huku magonjwa yakiathiri maeneo mengi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtwara. Msururu mrefu wa malori zaidi ya 700 ya kusafirisha bidhaa mbalimbali umeshuhudiwa kuegeshwa katika eneo la barabara kuu ya Nangurukuru na Somanga, wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, kusini mwa Tanzania, kufuatia kutokamilika kurejeshwa kwa mawasiliano ya barabara kuu inayounganisha mikoa ya kusini na mkoa wa kibiashara wa Dar es Salaam. Madereva pamoja na makondakta wanasema hawana uhakika kama ujenzi wa kurekebisha miundombinu ya barabara hiyo ambayo ilisombwa na maji baada ya kunyesha kwa mvua kubwa iliyoambatana na kimbunga Hidaya hautomalizika kwa wakati. Katika hatua nyingine, zaidi ya abiria 200 ambao walikwama kwa takriban siku 4 katika vijiji vya Matandu, Njenga na Ngurukuru na Somanga Mtama wilayani Kilwa mkoani Lindi wamevushwa kwenda makwao kwa kutumia boti za watu binafsi kwa gharama ya nauli ya shilingi 5,000 hadi 20,000 baada ya maji kupungua. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amesema leo kwamba barabara hiyo ya mikoa ya kusini itafunguliwa baada ya baadhi ya maeneo ya ujenzi wake kukamilika kwa 100%. Cotonou. Benini imezuia usafirishaji wa mafuta Niger kupitia bandari yake, wakitaka Niger inayoongozwa kijeshi kufungua tena mpaka wake kwa bidhaa za taifa hilo na kurejesha mahusiano kabla ya usafirishaji kuanza upya. Rais wa taifa hilo Patrice Talon amesema Niger imeendelea kufunga mpaka wake kwa bidhaa kutoka Benin pasipo kutoa maelezo ya kwa nini inafanya hivyo, na kuongeza kuwa kama inataka kusafirisha bidhaa zake kupitia Benin haipaswi kulitazama taifa hilo kama adui. Hatua hiyo inauweka mashakani mpango wa Niger kuanza mauzo ya nje ya mafuta yake ya thamani ya dola milioni 400 ya eneo la Agadem chini ya mkataba wa makubaliano yaliyotiwa saini mwezi uliopita na serikali ya China kupitia kampuni yake ya taifa. Mwendelezo wa biashara katika eneo hilo uliotarajiwa kuwa wa kawaida baada ya kanda Afrika Magharibi kuondoa vikwazo vikali dhidi ya Niger, ikiwa ni adhabu kama ilivyokuwa kwa mataifa mengine jirani yanayoongozwa kijeshi kama Mali, Burkina Faso ambayo yalitangaza kujiondoa katika muungano wa kisiasa na kiuchumi wa kanda hiyo. Na huo ndio mwisho habari za Afrika.
Na sasa.